Unapokuwa unateswa na ugonjwa kiasi ambacho umezunguka mahospitali mengi na hujapata uponyaji, umeenda kwa watumishi wengi wamekuombea na hujapata uponyaji, na wakati mwingine unaweza ukatoka hata nje ya mpango wa Mungu ukaenda hadi kwa waganga wa kienyeji, lakini bado shida yako iko pale pale. Kitu nataka nikueleze ni kwamba ujue bado hujafahamu chanzo cha wewe kuugua huo ugonjwa. Ukitaka kupona jambo lolote lile ambalo linakutesa kwa muda mrefu, ni mpaka umejua chanzo ni nini. Biblia inatueleza mfano wa mtu mmoja ambaye alipooza kiasi ambacho ndugu zake wakambeba kwenye godoro, wakaenda wakatoboa tundu la paa wakamuingiza kwa Yesu. Yesu akamwambia umesamehewa dhambi zako. Kitendo tu cha Yesu kumtamkia ile kauli, yule mtu alipona pale pale. Kwa nini? Kwa sababu Yesu alidili na chanzo. Alitamka umesamehewa dhambi kwa sababu dhambi ndio iliyokuwa imemfanya yule mtu augue. Sasa yako magonjwa mengi sana ambayo yamewafunga watu na kuna vyanzo mbalimbali. Wengine vyanzo ni dhambi, wengine vyanzo ni mazingira yao, wengine vyanzo ni wamelogwa, wengine vyanzo ni laana. Kila mtu kuna chanzo chake kinachosababisha ugonjwa umshike na ufanye ashindwe kupona. Na ndio maana ukiona umetibiwa sana mahospitalini, umeombewa sana na umezunguka maeneo mbalimbali ya uponi, unatakiwa ukae kumuuliza Mungu kwamba Mungu, chanzo ni nini cha mimi kuugua? Mungu akikufahamisha chanzo ndio mwanzo wa uponyaji wako. Ndio maana unahitaji kumjua Mungu sana. Ukimjua sana Mungu katika utakatifu na ukiendelea kuomba, atakusaidia chanzo. Na hata watumishi wanaokuombea na wao pia wakikaa kumuuliza Mungu chanzo ni nini, utapona, kwa sababu Mungu atawajulisha na atawafundisha jinsi ya kuombea hadi shida iishe.